Baby, you know what? Kuna vile tu nilikuwa nimebonga na madhe home. Nikamwambia niko na mpoa huku hivi, nimekuwa na yeye for almost 4 good years. So madhe alikuwa ameniambia kama uko sure unampenda mlete home manze.
Amanda akamwambia that imagine jana karibu anipate nikienda kutoa hiyo mucus kwa bafu ndio nikuje
Sasa sijai kakwambia kitu kama hiyo.
Kuna matako ingine pia inakuja huko nyuma.
nimwekee kwa supu yake ya omena.
Sasa nifanye gani?
Hebu nione hiyo
Niendelee na DJ Afro ama nifuate ile matako? Wacha tufanye kazi imetuleta kwa street kwanza, mtu wangu. Hebu nizumie kamera. Kuna wacha nione kama nijaribu bahati yetu hapa. Nione kama ni couples. Juu design naona kama huwezi kosa kuwa couples, ndio? I think tutakuja hapa. Acha nijaribu bahati yetu tuone venye itakuwa. Nizumie tu hiyo kamera. Aha. Hello. Excuse me boss, niaje? Niaje mtu wangu? Hey, baro, sina ubaya, niaje? Mko aje?
Unasema aje?
Mko aje?
Sema kitu nataka.
Si kidogo tu niwasalimie tu. Salamu ni ya Mungu tu mtu wangu.
Change, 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 change.
Uko aje? Uko fiti? Kidogo tu mtu wangu.
Ah, izia bana.
Abu sikiza, sina ubaya. Abu dakika moja tu.
Niko busy bana.
Si unisikize tu mtu wangu.
Kuna kitu nafuatilia hapa mbele unaudema.
Okay, si mnisikize tu tafadhali mrembo. Si.
Nakusikiza aje? Unataka kusema aje?
Okay, sinasemaje? Mimi naitwa Pascal na huwa natembea kwa street nikiongelesha watu nikitafuta subscriptions mtu wangu. Yeah. So unajua ukinipea subscription yako moja, huwa nipea subscription yake moja, 1 plus 1 that is 2. So unaona? Yeah, so bro, maybe nikiuliza, sijauliza kwa ubaya. Nilikuwa nauliza maybe kama naweza pata nyumba huku, sijui mnakaa huku?
Ai, hizo ni maswali gani bana?
Okay, sina ubaya bro. Unajua watu ni kusaidiana, huwezi jua.
Mimi si caretaker wa hii area man. Mimi nakaa mbali bana. Wewe
Ah, sina ubaya. Okay, fanya hivi. Nimeambiwa kuna nini, kuna masho zenye zinauzwa huku. So nilikuwa nauliza maybe kama maybe mnaweza jua penye kuna hizo poster, at least nipate mansion ya kuweka studio.
posta.
Yeah, hizo maybe penye iko na hizo mansion, hizo vacant za maybe hizo za nataka kuweka studio bro.
Hiyo sasa utembee tu maybe utapata mahali wameweka hizo posters mpaka.
Nimeuliza, nimetoka nikiulizia from huko penye nimetoka mtu wangu.
Na sasa sisi tumetoka huku tunaenda hivi mahali mmetoka.
Okay, ni sawa bro. Okay, ni sawa. Usikasirike mtu wangu. Sina ubaya. Mimi naitwa Pascal eh? Na apart from hiyo huwa pia tunahoji watu kwa street na tunawapatia promotion mtu wangu. So nimeona mkicommunicate, wewe ni mtu poa by the. Mungu akubariki sana mtu wangu. Na huwa nafanya hivi, there's a certain promotion huwa napatiana pesa fulani, nikiuliza swali fulani 1 2 3 then nakupatia hii promotion. Unaonaje mtu wangu?
Sasa sema basi tukusaidie aje?
So venye nimewambia, mimi naitwa Pascal, nafanya na LABISHTA TV na tuko pale Kahawa West. Yeah? Tuko pale Kahawa West, nafanya na LABISHTA TV na huwa tunahoji macouples tu watu tu street, tuseme venye sasa hivi venye example hivyo nikiuliza maybe are you people dating? Are you couples?
Yeah, of course.
Wow. Sio ni mzuri brother. So maybe kama unaweza niruhusu ndio niendelee na 1 2 3 4. Niko na hidden camera pale, niko na jamaa pale ana record na hiyo ndio huwa inaleta tashwishi mingi, watu wanaogopa kamera. So maybe kama unaweza niruhusu niwashike na kamera, at least tusonge tu pale tusikilizane.
Lakini tuna consider time.
Yeah, nachukua 5 minutes peke yake.
Sasa unakula time yetu bana.
Okay, okay, I know.
Nafaa nifike huku hivi nikarudi, nikachukue stuff nachukua nirudi hivi.
Only five. Oh,
Kama mtakubali, utakubali niende hivi nirudi sawa.
Hapana. Sasa utaendaje tena ndio urudi mtu wangu? Si unipe tu 5 minutes only, 5 minutes.
Na ita take how long?
5 minutes only. Sipitishi.
Hebu unasema aje hapo hivi?
Mrembo tu 5 minutes, 5 minutes peke yake baba.
Sawa, kitu demu wangu atasema itakuwa hivi.
Sawa, dakika 5 tu. Tusonge tu.
Hajakubali tutasonga aje na hajakubali.
Usikue hivyo. Okay, mrembo fanya hivi. Mimi si conman. Na hata mtani search hapo YouTube at least muone kama ni kitu legit.
Wewe si conman hao bana, I can see uko na makiz mingi.
Ah, hiyo haimaanishi mimi ni conman. Bro, I'm a bachelor. I'm a bachelor and this one hii ni ya nyumba mtu wangu.
Okay, babe, wasemaje hapo hivi?
Chape 3 minutes hivi.
3 minutes is enough.
Sawa, 3 minutes only. Si tusonge tu hapa. Cameraman. Ni mlikie tu hapa.
Usikuwe unatuuliza swali za ufala, tunakuuliza time.
Bro, okay, if I'll be personal bro, ni kama nitakuwa personal mtaniambia tu.
Sawa.
Si ni sawa? Kama itakuwa Okay, mimi naitwa Director Pascal 254.
Sawa, umesema unaitwa nani? Yeah.
Nafanya LABISHTA TV. Uko na smartphone?
Ah, niko nayo.
So confirm hapo bro YouTube uone hii kitu legit. Mimi si conman. Confirm tu hapo YouTube. So si naomba tu niruhusu nikuwekee mic tafadhali. Nikuwekee mic ndio tuelewane baba.
Acha nikuwekee.
So umesema ni search nani YouTube?
Search LABISHTA.
LABISHTA.
LABISHTA 254. Leta nikuwekee.
Okay, nishaona. Sasa
LABISHTA 254. Ndio hii hapa. Ndio hii.
Okay.
Sisi huwa tunahoji ma couples na tunawapea zawadi. Si umeona ni kitu legit mtu wangu.
Nimeona.
Yeah, so brother, maybe mimi nitakuuliza tu regular questions and I'll not do it free.
Yeah.
I'll just send you 5000 Kenya shilling on your account bro, na wewe uende upige nayo sherehe yako mtu wangu. Unaonaje?
Wewe chapa tu shughuli zako, hata tuko na haja na hiyo 5000. Wacha tu chapa tu shughuli yako hapa hivi ba.
Bro, uko na hasira mtu wangu. Okay, sawa, tufanye hivi bro.
Yeah.
Unaitwa nani mtu wangu? Maybe nikiuliza.
Naitwa Biko.
Unaitwa Biko?
Yeah.
Ah, hiyo ni poa. Na mrembo unaitwa nani wewe?
Amanda.
Unaitwa Amanda.
Yes.
Hiyo ni fiti. Biko, so mimi nitauliza tu regular questions na pia nikiwa personal utaniambia tu.
Yeah.
So Biko, maybe nikiuliza mlipatana na Amanda wapi?
Babe, utamwelezea? Sasa babe wangu atakubali kueleza kila kitu, nitakuwa sawa hivi.
Hapana bro. Okay, let me tell you.
Yeah.
Okay, what we usually do, we usually
Okay, fine. Wacha tu save time.
Huwa tuna empower youth. So at least what we do, I just want to prove to my fans wale ma youth age.
Okay.
Unajua bro, kupata Gen Z kama nyinyi wenye mmekaa kwa relationship ni hard sana. So we are trying to empower youth at least wajue real relationship ni kitu bado zina exist. So that's what right now mko live bro.
Okay.
Yeah, mko live. So maybe at least angalau nijue mlipatania wapi?
Okay, huyu dem nimestruggle naye sana man.
Mm. Mhm.
'Cause ilikuwa kuwa nimetoka shughuli zangu tao, like vile niseme tu tulipatania stage, unaona?
Mm. Mhm. Aha.
Like sasa tumetoka tao tunakuja tu naye pole pole, ikafika time nikaanza kumuuliza jina akaniambia.
Mhm. Mm. Sasa hii mlikuwa wapi sasa?
Hiyo time tulikuwa tao, mimi I personally nilikuwa nimetoka tao.
Aha. Okay.
Kumbe huyu dem pia alikuwa ametoka tao, unaona?
Oh, so mmepatana kwa gari in short.
In short tumepatana kwa gari.
Oh, okay.
Yeah, so unaelewa tu bro. Kafika time sasa unalipa pesa, kumbe simu yake ilikuwa imezima na hakuwa na cash, unaona.
Oh. Aha.
So ikabidi nika take responsibility kama mwanaume, unaona.
Kama mwanaume. Good Samaritan mama ile kwa njia ingine.
Sasa unajua vitu zilikuwa zinaenda hivyo tu as a good Samaritan, lakini sasa as long as nimemlipia hivi akakubali akanipea namba yake, unaona.
Okay. Aha, aha, aha. Mhm. Aha.
So mimi by the time nimefika kwa nyumba nikamshtua, unaona, nikamuuliza amefika aje, akaniuliza hivyo tu man.
Aha. Mhm. Wow.
Yeah.
Hey bro, na uko na mrembo fiti bro. She looks good brother.
Ah, asante man.
Yeah.
Yeah.
So brother, niulize, mmedate for how long? So venye mlipatana kwa gari, so mkaanza kudate tu hivyo.
Yeah. Yeah, niseme tu kitu kama hiyo, tulianzania tu hivyo hivyo.
So sasa hivi mnakaa pamoja ama kila mtu kivyake?
Ai, sahii tunakaa pamoja. So unaona hata sahii tumetoka huku pamoja. Tulikuwa tuna shughuli zetu tu for almost 4 good years.
Oh. So mmedate for how long? Four.
Yeah,
One, two, three, four.
exactly.
Bro, sasa mimi nitafute mtu niko, si unaona hata mimi natembea tu na vifungu kama nimekuwa bachelor natembea na vifungu kila mahali. At least ningekuwa na mtu kama huyu, ningeacha kifungu bwana.
Yeah. Sasa hiyo nitakusaidiaje man?
Eh. Si unanirushia tu vibes unanipea hata kama ni sister yako.
Ai, sasa mimi nikupe sister yangu aje? Kwani huyu ni sister yako ndio ulinipea huyu dem bana? Hizo ni maswali gani sasa man?
Sina baya.
Yeah.
Sina baya. Okay, ni sawa. Nifanye hivi brother.
Yeah.
Acha mimi niende na interview yangu mimi niwapee pesa.
Na wewe endelea tuna interview.
Sina ubaya. Ni sawa.
Juu tulikuwa tumekupea 3 minutes.
Oh, sawa.
Naona hadi unakula time yetu man.
Okay, so I'm sorry. So brother, maybe niulize kwa hizi miaka 4 zenye mmekaa kwa ni marriage?
Marriage, yeah.
Ah, that's good.
Yeah.
So kwa hii marriage yenye mmekaa, is there maybe any challenge mnapitia kama couples ama maybe as personally pale kwa nyumba?
Okay, hapo naye
Maybe wewe kibinafsi kama Biko, unasema mimi Biko kuna tu kitu huwa inani fume, eh? Yenye hata maybe amesema unaitwa sema ndio Amanda.
man.
Amanda ameifanya ukafeel like Amanda aende tu kwao.
Bro, sasa itabidi sasa nimekuwa na wewe pamoja, wewe ni bro, wewe ni kama bro wangu. Sasa itabidi umenisaidia kwingine, but naelewa tu mambo ya madems, unaona.
Aha. Aha.
Sasa in short challenges lazima ikue.
Okay.
Yeah.
So ni kama gani hizo challenges tunataka tu prove mafans pale waone pia at least yule mwenye alikuwa ashakufa moyo anasema mazee, marriage doesn't work, marriage is a scam bana. At least wapate courage bro.
Manze, hii ilikuwa story ingine noma jo.
Eh. Ehe.
Hey,
Eh.
nikianza kufikiria hapo hivi nitalia hata hadi hapo kwa kamera na staki
Hapana bro. Yeah, okay, you just okay, just brief me in a short way brother. Yeah.
Hebu mueleze juu mimi sasa mimi sijui naweza sema nini hapo hivi.
Wacha nisikie kwa Amanda kwanza ndio maybe Amanda, ni nini hiyo maybe hiyo challenge ama maybe ni nini hiyo mzee ameifanya ama ikafika point mmekosana uka feel like, hey, Joe Biko, mimi naenda kwetu.
Inaniuma,
Ni nini ameifanya?
Eh. Babe, niseme.
Sema tu tusikie.
Sema tu.
Nimekuambia mko live pale sasa at least.
Sema tu, usiogope.
Mafans wanadai kusikia bana.
Okay, we are from different tribe. So mi kwangu ni ngumu. Ikifika ina Mi Mkikuyu.
Wewe ni tribe gani? Nemo Gikuyu.
Yeah.
Haki ya Ngai.
So like shida hapo ni timetable ya food, like ugali, samaki, waru jameni, like tutali hadi But hatuwezi ifuata 'cause lazima kuwe na ugali, ni lazima kuwe na samaki.
Mko na timetable kwa nyumba?
Like I'm tired.
Bro, you are a Luo.
I'm a Luo man. Wewe umejuaje bana?
I'm coming from that side and I know that scenario.
Eh, I'm a Luo bana.
So, aha, Wakikuyu hampendi ugali?
Eh, si sana, si sana.
Aha. So nini nakuudhi pale?
Hey, kila siku ugali, samaki, ugali, omena. Sijui whatever, omena. Hadi karibu tukule samaki na chai. Sasa hapo ndo tunaelekea.
Breakfast samaki na chai.
Eh.
Ai, na hupendi.
Eh, I'm tired.
Sasa okay, wewe unapenda nini? Juu najua nyinyi guy. So okay. Okay, ndio wewe anakusikia, maybe atabadilika. You never know. Ata change the timetable.
To change at least ikuwe vitu different kama githeri na waru, mokimo, ugali.
Ako kwa sasa maybe wewe ulikuwa unaogopa. Ndio mama amesema.
Si ati nilikuwa naogopa. So umeona amesema kitu ilikuwa inamuudhi kwa nyumba. Unaona?
Ehe, na wewe?
Ni hiyo tu like kama wewe ni Mjaluo, mimi ni Mjaluo, unaelewa mambo ya Wajaka. So like mimi napenda omena na samaki.
Eh, kabisa.
So unajua mimi nikitoka mboka, like nikitoka job lazima nibebe ka omena ama ka samaki niingie nayo kwa nyumba.
Omena yako.
So inafikanga time huyu demu wangu ananiambia, "Guy, hii mambo yako ya omena omena kila siku utaiwahi iache kweli?" Nikamwambia hiyo ni favorite food yangu bwana. So inafikanga time bwana, akipika omena bwana, lazima aongeze vituko zake bwana. So unashindwa mambo gani haya? Eh?
Sasa vituko kama gani?
Eh bwana, wewe umewahi pikiwa omena na nini bwana, mokimo?
Kai.
Wewe umewahi kula omena na mokimo?
Guy, inakulika. Baby girl.
Bwana.
Amanda, aje?
Ndio Tukue like tumejistabilize kila mtu.
Unachanganya mokimo na omena ndani?
Eh manzi.
Guy, aje?
Sasa ndio tukue fair, ni to consider our own tribe. Mimi napenda mokimo, napenda omena.
Inakulika.
So ni kujaribu tu.
Kai.
Bwana, sasa hizo ndio vitu.
Sasa hizo ndio vitu zinakukera.
Nikifikirianga bwana, nasemanga sasa hii ni mambo gani jamani? Unaona?
Sasa okay, but I hope hizi issue mlitengeneza. Juu nimeona mkikuja mkipiga story mkibambika mkicheka. Hata nilikuwa naambia cameraman wangu ati hawa watu lazima wakuwe couples. But right now I hope you are good, eh?
Yeah, tuko sawa.
Ah.
Eh, mambo tulitengeneza.
Hiyo ni fiti sana bro. Eh, nimefurahia lakini I hope mtarekebisha hapo bana.
Tayari tulisharekebisha.
Oh, sahi sasa piki omena na mokimo.
Si omena mokimo saa. Kama ni omena inakuwa omena na ugali.
Kabisa.
Eh.
Eh, hiyo ni fiti. Na bro, niulize swali nyingine. Maybe tuseme for example sasa hii 5000 Kenya shilling ndio nimesema nawapea. Unaweza fanyia nini?
Eh, manze. Hiyo mi hiyo do nikipata sahi. Ai, bana. Naweza niokolea pia mahali bana.
Sherehe ama?
Eh, huyu demu wangu anapenda sherehe, yaani hizo maluku. Eh, kanapenda manze.
Sasa unaenda tu unamshikia maluku zake nini?
Sasa, si hata maluku tu. Tunaenda tu mahali tunaburudika. Hiyo 5K, lakini vitu smart smart pia nitamchukulia na hiyo do, naona.
I can see. Ni kama mnapenda vitu smart sana. Na mrembo wewe, nikikupea hii 5000 Kenya shilling unaweza fanya nini?
Naweza mwekea party juu tunaelekea birthday yake.
Bro, niko na congratulations brother. Eh, yaani unazeeka. Hey, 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 congra, congra Amanda. Oh, unamwekea birthday.
Yeah. Na vitu tu most za nyumba, maybe niweka shopping.
Kwani hauna chumvi?
No, like no.
Bro, una chumvi kwa
Ah, iko kila kitu iko kwa nyumba. Sasa hiyo 5000 imepata
Kuongeza tu.
Oh, imepata kazi.
sasa itabidi tena imepata kazi hata hapo kwa nyumba ama but to me sasa nimedecide hiyo do naweza mpeleka nayo out. Unaona? Si ati sina do, do ninazo, lakini sasa hiyo do itabidi nimpeleke tu nayo out at least niharibu hiyo pesa yako, unaona? Kitu kama hiyo.
Uharibu pesa yangu ama ujispoil.
Itabidi Nijispoil sasa, hiyo ni kuharibu do yako.
Nimeelewa.
Si do yangu nimetoa kwa mfuko, unaona?
Ni sawa tu. Na nikiuliza bro, maybe umeiguza simu ya Amanda?
Yeah, nimewahi guza simu.
Ukifanyia nini mtu wangu?
Like unajua tu hizi manyumba tunakaa Nairobi, stima inaweza kuwa inapotea man. Stima ikipotea sasa itabidi na simu ya mama iko hapo karibu. Itabidi umeichukua.
Kweli.
At least utumie nayo kwa torch.
Hiyo ni fiti.
Umulike nayo mambo ya nyumba hizo tu.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndio wakati unaguzanga simu yake.
Hiyo tu, hiyo tu. But sometimes huwa natumia, nachukua simu yake nikiwatch ma video. Ni mtu anapenda video sana. Hizo ma movies.
Wow.
Yeah.
Hiyo ni fiti. Na Amanda, we maybe umeguza simu ya nani? Biko?
Yeah.
Ulisema ni Biko?
Biko, Biko.
Yeah, umeguza simu ya Biko?
Yeah.
Ukifanyia nini mama? Uogopi heartbreak? Unajua nasikia mnasemanga simu za wanaume ni sumu. Hauogopi?
Siogopa. Yes.
Wewe ulichukua ukifanyia nini?
Anapenda kusikiza ngoma za Prince Indah, like I have to.
Usinishtue. Msapere anapenda ngoma za Prince Indah.
Sielewi.
Hai.
I have to.
But okay, so unabambikia beats ama?
Yeah, beats.
Wow.
Exactly.
Hivyo tu, hiyo tu time unachukua.
Na maybe sitaki kutumia credo yangu, sorry for that. I have to use.
Nasikia wanasemanga ati mwanaume hawezi kosa credit.
Anakosa aje bana?
So maybe unatumia simu yake kupiga simu.
Kupigia kina mama. Everyone.
Uko sure si side chick?
Ah, hizi.
Ai manze, anakaa mtu anaweza ni cheat kweli? Hizo ni swali gani umeanza bana?
Ah, sina ba, nimeuliza tu mtu wangu. Okay, ni sawa. Wacha niachane na ambayo hainihusu.
But tumekuelezea mambo ya simu hii tu imeisha hapo hivi.
Yeah, okay, Sawa. Tufanye hivi mrembo. Ama maybe nikiuliza. Maybe kuna kitu unaweza taka kumwambia ama kuna kitu umetakanga kumwambia lakini hujaipata hiyo nafasi. Yenye nikikwambia sasa wacha niwape nafasi, unaweza mwambia? Anything tu, hata kumwambia unampenda, bado hiyo ni kumwambia kitu.
Eh? Ananiambia aje? Na hiyo ni kitu naambiwa kila saa.
Si lazima bro. Bro.
Ai bwana.
Okay, sikia, maybe ametaka akununulia boxer ingine man na hujui. Sasa maybe akuambie kwa kamera. Babe, mimi naye nataka nikuongeze boxer ingine. Unajua si wanaume tunasemanga moja tu ndo unapiga nayo bwaka. So maybe kuna ingine anataka kusurprise nayo, you don't know. Yeah. Iko wewe unaweza mwambia Biko?
Ah, mimi naweza mwambia.
So si niwape sekunde kidogo, at least umwambie. Live on camera, at least fans pale wajionee, wajue wenyewe kumbe true love bado ina exist, daddy. Unaona? Yeah, so let me give you just some few seconds umwambie anything, bro.
Like sasa umesema nimwambie ile kitu nimekuwa
Secret yako yenye unataka kumfanyia lakini hujaipata nafasi.
Okay.
Yeah. Si uko nayo?
Iko, iko kwa wingi ba.
Mimi sitaki kusikia, mimi hata niwapee nafasi mwambiane.
Sasa baby, you know what? Kuna vile tu nilikuwa nimebonga na mathe home. Nikamwambia niko na mpoa huku hivi, nimekuwa na yeye for almost 4 good years. So mathe alikuwa ameniambia kama uko sure unampenda, mlete home manze, na sijai kakwambia kitu kama hiyo. Wacha tu leo nikwambie, nataka nikupeleke home. Unaona?
Thank you.
Yeah. Wacha leo nimekuambia ukweli. Imekuwa ikiniuma roho sana. Nitaanzaje nikikwambia? Wacha tu leo nikwambie mbele ya watu kwa kamera, at least you feel hivyo.
Oh, asante.
Yeah.
I love you so much.
I love you more. Bye.
Mmeambiana?
Yeah, nimemshow.
Kabisa. Ah, hiyo ni fiti sana. Hebu sasa wacha niwaulize. Ndio sasa umemwambia, amekwambia. I hope mmeambiana, mmeahidiana hizo mambo mazuri. Si ni kweli?
Ni kweli.
So wacha niulize swali nyingine. Nikikuuliza sahi Amanda, sahi nikuje tu nitoke tu from nowhere, nikuje nikuambie nimepata Biko wako na dem mwingine wameshikana mahali. What can you do?
Excuse me?
Okay, sijasema Biko ana cheat. Ni swali tu nauliza. What can you do? Ama unaweza ichukulia aje nikuje nikwambie Biko anakucheat?
Na bro, hebu ngoja. Hiyo unatumia like an example ama Like an example.
Example. Nimeuliza
Na isikuwe ni mimi juu mimi sikujui, hatujaipatana mahali. Unaona?
Bro, mimi si ndio, mimi siwajui.
Okay, ni sawa, endelea na
So ni swali tu nimeuliza. Ni for example tu nikuje nikuambie. Kwa mfano, nimepata Biko mahali na dem mwingine. What can be your reactions?
Let me think. I cannot imagine. Juu najua haiwezi exist.
Mama So, okay, sijasema anakucheat.
That cannot happen. Okay.
Nimeuliza tu saa hii nikuje nikuambie, what can you do?
Unaweza cheat?
Ai, sidhani. Hata sijui huyo jamaa anaongelea nini.
Okay, Biko, wacha nisikie kwako. Ah, wewe basi wewe. Nikuje nikwambie nimepita Amanda wako pale ameshikana na mtu pale wanakisiana pale kwa barabara.
Ameshikwa.
Wameshikana na jamaa wanakisiana pale kwa barabara. What can be your reactions?
Sasa nikuulize, hiyo sasa inakuuzia nini?
Bro, sina ubaya.
Wewe ukipata demu wangu anafanyiwa kitu na mwanaume mwingine, unaingilia nini? Ukuje uniambie ni ati. Wewe upite uende shughuli zako man.
Sasa
Of which mimi najua ni kitu haizi fanya.
Si nimeuliza tu mtu wangu.
Okay.
Sina shida, nimeuliza tu. Exam nimepe kwa mfano. So hata
Sasa bro, naona hiyo mfano yako sasa italeta ngori hapo.
Okay, ni sawa. Tufanye hivi bro. Tufanye hivi. Tutakuwa na last exam and we want to prove to the by the tutawaita kwa studio yetu mkuu ambassador at least mfunze watu mambo na relationships nini, unaona? So before tufanye hivi, nataka Amanda uangalie pale kwa kamera na uadvise our fans, uwaambie at least uadvise mambo one two hata mbili tu kuhusu mambo na marriage, vitu zenye zinafaa. Twende nalo Amanda.
Okay.
Angalia tu fans pale kamera waambie.
Okay. Ukiwa kwa relationship, haina haja ucheat. 'Cause like you are blessed already. Like you have someone there loving you. Na yeah, hakuna haja ucheat. If you want to focus, just have a one man, or if you are a woman, just have a, yeah. Na watu mwache kucheat. Huko nje si kupoa, kumejaa ukedi, STIs. So you have to check yourself. Na mweke God first.
Wow. Hebu ambie wa subscribe kwa LABISHTA 254 TV. Waambie.
Yeah, hii show hadi mimi nimejua leo, ni subscribe, na like, mshare na whatever.
Aha. Na umeambia jina, so ambia wa subscribe LABISHTA 254 TV.
Hapo LABISHTA, whatever.
LABISHTA.
LABISHTA, msubscribe, like, mfanye kila kitu na ni poa. Yes.
Thank you. So brother, tuko na challenge ya mwisho, exam ya mwisho yenye tunafanyanga.
Yes.
So I want to prove to our fans that enyewe hawa watu, these couples, they are clean. So tufanye hivi, nisaidie simu yako. Amanda nisaidie simu yake. Then to interchange, to go through hizi maphones, tuone like that these people enyewe wako clean na wako loyal, wanaaminiana.
Excuse, si 3 minutes ishaisha tu.
Si ndio challenge ya mwisho, niwapee pesa muende zenyu.
Sasa unataka simu ya nani?
Nyinyi wote tu mlete. Then to go through yako, to go through ya Amanda, then itakuwa best bro.
Lakini bro, time ilikuwa 3 minutes.
Najua Okay, hii ndio challenge ya mwisho.
Sasa naona hadi inaenda.
Okay, tufanye hivi. Hii ndio challenge ya mwisho mtu wangu. Na mimi niwape pesa zenyu nyinyi muende, na mimi pia niende shughuli yangu, niendelee kutafuta nyumba yenye nilikuwa natafuta mtu wangu. Hiyo ndio inakuanga challenge ya mwisho. Already tumeshafika, tumeanza from top, mmepita zote. Sasa tukifika hapa ndo mni disappoint surely.
Hapo kwa simu maana, hapo kwa simu nayo.
Mimi siwaibi mtu wangu.
Ai, ai, ai,
Siwezi enda na simu. Haya, niwape hii jacket yangu basi mshike mkifikia naweza enda.
Ah, mimi sitaki chakula.
Hadi ni ya mtumba twende.
Ai,
Guy, ati
mambo ya simu achana nayo
unasema denim yangu ni ya mtushi? Ah, usikie hivyo. Si mnashika hii basi ndio muamini. Niwape hadi na kifungo yangu basi.
Ah, mimi sitaki kitu yako yoyote. Hata hiyo 5K itabaki.
Sasa- Haya basi, basi unaweza nishika hapa tukisoma nikiwa na simu zenyu hapa hivi.
itabidi umebaki nayo. Ai, manze.
Simu ya nini? Ah, twende.
Ah ah, sikiza Amanda, fanya hivi.
Bebe, hebu mpatie tu simu Rosa.
Hii ni shughuli haraka, hii ni shughuli haraka, unaona?
Hebu mpatie simu nione anataka kufanya nao.
Hii ni shughuli haraka. We just go through it.
Ili ishaisha moto.
Hapana, imeisha moto aje.
Bro, nisaidie yako. Nisaidie yako mtu wangu.
Ah, hebu bebe mpe. Mpe simu
Nisaidie yako.
Sure.
Mpatie.
Si ulete Amanda. Hapana, nothing else. Mimi siendi. Unaweza nishika kama uniamini basi.
Sawa, fanya shughuli zako.
Leta yako bro, leta yako bro. So, nianze na ya nani? Acha nianze na ya mzee, ndio mzee amekubali haraka. Mzee, Biko, niweke password. Niweke password. Aha. Umesema umemsave nani?
The one and only.
The one and only, eh? Nipe namba zako tatu za mwisho.
912.
912. Acha nione. Unaweza angalia tu, usiogope. My one and only, yeah. Naona hapo umemsave. My one and only. Naona mtu hapa pia ameandikwa Rosie. Rosie nani? Unajua hii Rosie, huyu Rosie?
Eh, namjua.
Oh, ni gani? Nani?
Huyo Rosie ni kazini wangu bwana.
Oh, unamjua?
Yeah.
Okay, hiyo ni fiti.
Anamjua, anamjua.
Naona Kasimba Paint. Kasimba Paint nani?
Ah, huyo ni waka bwana.
Ni waka?
Eh, huyo ni mwenye nafanya naye kazi.
Uko sure?
Yeah.
Unajua si wanaume nakuwa funny.
Hapana,
Unaweza pata hata amesema mtu Pogba. Side chick.
Hapana.
Okay, ni sawa. Acha tuone. Okay, caretaker. Wewe ni caretaker?
Lakini sasa si umepata jina yake huyu dem vile nimemsave?
Nimecheki.
Na sasa mbona una scroll ukienda
My one and Si lazima tu go tu, lazima tuende tu through yote ndo tuone uko clean mtu wangu.
man,
Haki. Si, hata okay, niweke direct message. Niweke direct message.
Sasa endelea tu, endelea tu. Sina noma.
Tuone. Direct messages. Failed, you have entered the wrong pin. Ah, hizo ni za M-Pesa, acha niachane nazo. Aha. Dear customer, you have used up allocated. Hizo ni za Safaricom. Eh, bro, ni za Okoa ama ni za nini bwana?
Hizo ni za Okoa tu.
Naona mtu hapa ameseviwa Bobo. Tokea niko hapa nje. Nani huyo?
Ai bana, umeanza story gani?
Unajua Bobo?
Yes.
Ni nani?
A neighbor.
Bro, sasa Bobo ni nani?
A neighbor, si amesema.
Na sasa mbona unakasirika na mama anajua bro wangu sasa wewe hustler, hata Hustler Fund. Okay, I'm sorry. Acha Mungu anisamehe. Naona mama hapo umechat na yeye. Okay, hapo si okay. Aha. Jirani, naona jirani pia mwingine hapo. Okay. Ni WhatsApp unatumia gani bro?
Iko tu WhatsApp.
Mbona ya Kenya unatumia WhatsApp? Aha. My one and only. Aha. Oh, ni huyu? Hii ni namba yako?
Yes.
Unakaa mrembo aje kwa DP?
Eh, si hata wewe mwenyewe unaona ni mrembo bwana.
Ni mali safi, sikatai baba.
Na mbona bado nauliza kwa DP yako mrembo?
Okay, I'm sorry daddy.
Ai.
I'm sorry. Okay, naona umechat na my one and only, umemwambia nakujia saa 8. Make sure umejiandaa leo lunch tunakula tao. Wow. Ama ndio umetoka saa hii? Ni sawa tu hata kama hutaki kunijibu. Aha. LH Youths. Hii ni ya?
Ah, hiyo ni group ya shule.
Shule.
Yeah.
Ah. Najua mnaweza kuwa hata pengine ni group za ngwati bwana. Najua wanaume wanakuwa watu wengine funny sana. Unaweza kuwa na pengine uko na mama umeweka earphone kumbe ni ngwati unaona.
Hapana. Sasa si lazima ni watch ngwati na niko na mama kwa nyumba. Na ikiumana si tu watch hizo vitu pekee. Ai, Bwana bro, just go straight to the point.
Okay. Ni sawa.
bwana.
Okay, mi sioni kitu ingine. Madam, maybe kama kuna kitu nataka confirm unaweza jiconfirmia mama.
Ah, namwamini.
Chukua tu, confirm.
Sawa, niko sawa, I'm okay.
Unaweza confirm tu. Usiseme oh, sijui tumekataza, unaweza ona tu.
I'm just okay.
Okay, ni sawa. So si tuweke password. Pea mzee yake. Tuweke password kwa hii yako to go through.
Haina haja, like boys ndo cheat like.
Ai, ati boys who cheat. What do you mean? Si nimeona tumepita ya mzae, mzee ako sawa. What do you mean?
Babe, mwekee tu password.
Si uweke haraka haraka to go through niwape pesa muende zenu, pia mimi niende Pole, tulie.
Tutaenda, itabidi tumechukua gari sasa, tumpatie tu.
Si ulete tu tuweke password.
Ama nimwekee najua password yake.
Why are you so suspicious, mama? Are you cheating?
No.
Si tuweke password basi. Tuweke password. Umemsave nani?
Sweetheart.
Ai. Umesave watu sweetheart bro. Acha nione. Nipe namba zako tatu za mwisho.
112.
112.
Yeah.
My sweetheart. Ah. Aha, ndio huyu. Okay, naona hapa. My sweetheart ndio huyu. Naona mtu ameseviwa Jeff. Jeff ni nani? Bro, unajua hii namba? Jeff.
Jeff.
Jeff ni nani?
Ni beshte yangu.
Unajua huyu Jeff?
Jeff ni best yako?
Yeah.
Sawa sawa, tusiende sana. Jeff ni best yake na.
Uko sure unamjua?
Wacha tuseme Jeff ni best yake.
Si ati wacha Eh.
Si amesema Jeff ni best yake? Ni sawa.
Naona mtu hapa ameseviwa Fatuma na emoji za love. Fatuma nani?
Oh, Fatuma ni kuzo.
Ah, unamjua?
Namjua Fatuma.
Okay. Mamshiko.
Kuna Kevin Mike. Kevin Mike?
Ni beshte yangu.
Eh, na uko na mabeshte wengi bro.
Jeff na Mike ni beshte?
Yeah, mabeshte.
Okay.
Let me see. Kuna mtu hapa pia ameseviwa Jimmy na emoji za love. Sijui Jimmy ni nani?
Jimmy?
Huyu pia ni beshte?
Yeah.
Jimmy ni beshte.
Yes.
Bro, ndio hii, nisidanganye, Jimmy na emoji za love.
Kweli ni mbaya. Like, si
Ah, nimeuliza tu, sijasema ni mbaya.
Okay.
Sasa mi umenisave sweetheart. Jimmy umemsave na emoji za love.
Okay, tufanye hivi. Hebu niweke direct messages. Niweke direct messages. Direct messages, direct messages. Na Safaricom hizo wacha niachane nazo. Kuzo, nimechat na Kuzo. My sweetheart, my sweetheart ni huyu?
Yeah.
Hello babe, hello too. How is job? Job is good. Okay. Na hii ni gani hii umedelete? James, Na mbona umedelete messages James huyu mwenye umemsave na emoji za love?
Sijadelete.
Jimmy. Huyu Jimmy. Si Jimmy ndio tumeona amemsave huko na emoji.
Na emoji za love. Yeah.
Wewe una delete messages?
No.
Au deleting?
Mm-mm.
Bro, sitaki nikudanganye. Si ndio hii naona hii ya Jimmy amedelete hapa.
Si ndio naona.
Hebu niweke, unatumia WhatsApp gani? Wacha tu confirm WhatsApp.
Niko tu hiyo moja.
Hebu niweke, niweke, niweke. Saidie mic kidogo. Bro, hebu come. Dakika moja tu, acha niongee na huyu jamaa wangu hapa. So bro, mimi sitaki nikudanganye mtu wangu. Ndio unaona amechat na huyo Jimmy huyo mwenye amemsave na emoji. Unaona nimeretrieve, amechat 30 minutes ago.
Naona.
Na naona hata wanaitana sijui my dear babe, hello. Hope uko fiti. Okay. Sasa sijui huyu Jimmy ni nani. Usiseme mimi namwekelea. Nimeretrieve ndio hii, si unaona? Wamechat 30 minutes ago. Si unaona? Na wamechat na huyo Jimmy, amemsave na emoji za love. Sasa sijui, maybe atuambie Jimmy ni nani. Sitaki niseme vitu za uongo. Unamjua?
Huyo Jimmy siwezi mjua.
Maybe atuambie. Jimmy ni nani?
Jimmy ni best yako?
Huyu mwenye mnaitana babe.
Siku hizi ukichat na best yako una delete message? Ama unamaanisha nini? Na best yako?
Jimmy nani?
Best yangu.
Usome hizo messages man.
Jimmy amemwandikia ati "Hello ma'am." Akarespond, akamjibu, akarespond. Sasa huo ni Amanda. Amanda akamwambia "Hello to kadadi." Unaitana kadadi? Jimmy akamwambia ati "Please, I hope that you are good kama me and I hope everything that I told you imework. Make sure unafanya kila kitu secretly ili ndio your husband Biko asijue chochote." Akarespond akamwambia ati "Imagine Jimmy, I'm trying my best kuifanya chini ya maji kila siku juu anytime huwa namchanganya sana nikimwita baby juu ananiamini sana." Jimmy akamwambia, "Okay, sawa, na ujue hata mimi nakuaminia sana na I do feel you also, I do feel you also sana mama." Amanda akamwambia that imagine jana karibu anipate nikienda kutoa hiyo mucus kwa bafu ndio nikuje nimwekee kwa supu yake ya omena.
Hebu nione hiyo message.
Ndio hii. Jimmy akamwambia ati sure. Sasa ulifanya aje? Hakujua. Akamwambia ati imagine ilibakia kidogo tu na ajue, kwa sababu najua anashindanga anytime nikitaka kumpakulia akiniambia lazima nimwambie niingie kwa choo, na ni kama ameanzanga kunishuku.
Jimmy akamwambia ati don't worry, you just make sure hii kitu isikuje kuleta noma, kwa sababu unajua ikijulikana itaniharibia hata jina na kanisa yangu. Aya, akamwambia Amanda akamwambia ati imagine huyo jamaa ni mjinga tu, hawezi jua chochote, kwa sababu mimi nikishampiga tu kiss moja.
Ngoja, achana tuna hizo kusoma sasa.
Shika.
Si mimi, si chat zangu.
Shika simu yako.
Si chat zako. Na Jimmy ni nani?
Okay, ni pastor.
Jimmy ni pastor yako?
Yeah.
So unashinda ukichat na pastor kila siku.
Na nikuulize,
Hadi pastor wako wa kanisa anakuita kama mama.
It's just a name.
Mbona mnaitana kama mama? How can you call with your pastor kama mama?
What?
It's just a name.
How?
Just a name.
I don't understand. Na okay, na niulize hii mucus ni ya kazi gani? Ya inasikia unaingianga kwa sijui kwa choo kutoa mucus ni ya nini?
For our own good. Like,
Mayono mena, unaniwekea hizi. Ndo mapenzi zidi ama? Are you serious?
Amanda, you should just speak up tuone venye hiyo nini. Mwambie.
Are you serious na kitu nasema? Maybe inaweza, hapana, ngoja. Ngoja, ngoja tu, ngoja. Mucus kwa chakula. Kidogo mimi nikupate ukiniwekea kwa chakula kwa omena yangu. Juu upendi.
Madam, mbona ulikuwa unaweka mucus kwa
Bro, hebu ngoja. Mbona uniwekee mucus kwa chakula?
I'm sorry.
Ah, sorry. Kwa hivyo ni anyway bro, shukran umefanya nikajua secrets zingine hapa hivi. Mbona?
Mrembo, Si you just talk. Mbona unaweka mucus kwa omena?
I'm sorry.
Sorry for what?
You are sorry?
Eh? Sasa sorry itasaidia na nini?
Ni shetani.
Ai, shetani.
Ati shetani.
Bro, huyu dem naweza muua hapa hivi bana. Huyu dem, hizi ni mambo gani huyu dem ameanza hapa hivi bana? Ai. Wacha niishie bana.
Sorry.
Ah. Sasa unataka nifanye nini? Ai, hiyo niache tu niende shughuli zangu sasa.
Sasa you are sorry for what, madam?
Sasa hizi ni mambo gani? Hmm? Kunicheat sio issue, lakini sasa uniwekee hizo kwa chakula for what purpose?
I'm sorry.
Hmm? Uliniwekea ili utakuwa unaniambia sorry. Baki hapo.
I'm sorry.
Bro, tunaweza tengeneza hii kitu.
Tunatengeneza nini sasa?
Tunaweza tengeneza hii mambo.
Sasa nitengeneze nini hapo? Tengeneze nini hapo?
Tengeneza hii mambo, mtu wangu.
Huyu dem hata asinifuate.
Unaweza msikiza?
Ai, hapana. Kama unataka kusikize basi baki na yeye hapo umsikize.
So bro, there's another chance, bro. People, So unaweza muelewa tu muone kama mnaweza unda hii nini.
Chance gani? Chance gani? Mimi ani play na pastor. Ah, hizo story ishi hapo bwana.
I'm sorry.
Sitaki.
Sasa ni nini? Ni nini?
Ameenda.
Ah, go.